Kawa.
Kama kawa tu.
Bana mzee wangu, vipi kuhusiana na Msigwa kwanza?
Tunaongelea vitu vidogo, tuongelee vitu vikubwa, tunaongelea vitu vidogo. Unapomwongelea Steve kila siku nasema
Msigwa ameomba msamaha au hajaomba mpaka?
akaanza kuzunguka zunguka huko, anaomba msamaha huko, kaanza kwa Kinana, sijajua ataenda kwa Salim baadaye. Nadhani mimi nitakuwa wa mwisho. Jambo zuri kama kijana kama yule kajua kosa lake alafu kashaanza kutubu, mimi nadhani ni jambo zuri. Unajua kuomba msamaha kwa mtu mzima ina maana amechutama. Alafu unakuwa mbunge miaka 10, alafu kumbe yale yote uliokuwa unaambiwa kumbe uliokuwa unayasema kwenye bunge ni ya uongo. Kwa hiyo nayo sio nzuri sana. Kwa miaka 10 wananchi wamekuamini. Mshanielewa bwana? Watanzania wamekuamini, wapiga kura wako wamekuamini. Alafu imebaki dakika 60 unakuja kuomba msamaha, afu unasema kwamba nililetewa habari za uongo. Inamaanisha wewe uliletewa habari za uongo, lazima uchuje bwana. Habari ukiletewa lazima, na ndio maana wanasema ile akili ya kuambiwa changanya na yako. Kaletewa habari za uongo hajachuja, yeye kalopoka nayo tu. Alafu kaizungumza katika bunge la Jamhuri. Kwa hiyo mimi nadhani hapo ndo unapoona sasa Steve kaingia kipindi cha pili na dakika zimebaki 3, Steve ndo anaenda kuwainua Wanairinga. Kwa hiyo Wanairinga washukuru Mungu kwa kweli wamemtambua mbunge wao kwamba ni muongo, ni longolongo, na sasa hivi kiongozi wao anaomba misamaha. Basi mimi nadhani kwangu kama mganga sijachinja kuku leo. Kwangu kama mganga leo kachinjwa ng'ombe mweupe.
Of course, Steve, asante kwa hilo, lakini wewe ni kiongozi wa wasanii kwa upande wa waigizaji, una baadhi ya kundi kubwa ambalo liko nyuma linakutazama, lakini pia ni mtu ambaye unawasiliana na wasanii tofauti tofauti. Hii kitu ya Idris Sultan unaizungumziaje?
Ya kwanza tumuombee atoke. Nadhani kuna kitu ambacho atakuwa kajifunza. Unajua kuna mtu wa kumtania, kuna mtu wa kumtania. Unajua kwenye comedy tulifundishwa watu wanahitaji furaha. Comedy imegawanyika katika makundi matatu. Comedy ya kwanza ni kuelimisha kupitia kipaji chako, kufurahisha kupitia kipaji chako, lakini vile vile kutoa ujumbe kupitia kipaji chako. Au sio bwana? Kwa mfano, nikutoe mfano, mimi nimeanza kufanya comedy na kina Mwalimu Max, naigiza sauti ya Mwalimu Nyerere. Umeshanielewa? Na Watanzania wote wamenijua kupitia hilo. Lakini sijawahi kumuignore mwalimu. Nimewahi kutengeneza yale aliyofanya mwalimu ambayo leo imetufikisha hapa tulipo, mema na mazuri. This is a comedy na watu wakanipenda. Lakini ningeanza kumuignore mwalimu leo nisingekuwa hapa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo lazima tutengeneze uhalisia wa kichwa. Hatukatazwi, kila mmoja anajua ana njia zake za comedy. Sasa njia ya mwenzetu aliyoipita ndio hii iliyomfikisha hapo. Nadhani inaweza kuwa labda nzuri au inaweza kuwa na mafundisho kwake. Lakini kikubwa zaidi lilitokea mara ya kwanza na ili tena amelifanya mara ya pili. Na bahati nzuri tuliwasiliana hapa katikati. Mimi niliwasiliana naye sana. Bwana Steve hivi, Bwana Steve hivi. Nikamwambia hebu jaribu kubadilika kidogo katika mifumo. Sio kila kitu ambacho nakiona kwenye jamii basi unaruka nacho. Na hiyo ndo wasanii wengi kinatuponza kwamba kila kitu tunakiona hiki kiki tu, kiki tu, kiki tu. Vingine sio kiki shekhe. Vingine mlango wa jela. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba inaweza ikawa kwamba yeye kwake kama binadamu, na mimi kiukweli namwombea Mungu, sipendi kijana mwenzangu apite kwenye matatizo makubwa. Ameshapita matatizo mengi mno. Sasa namwombea tu Mungu kwamba arudi kwenye nafasi yake, ajifunze vitu vya kuchekesha, alafu afanye. Katika wasanii wa comedy Idris anafanya vizuri, lakini huku upande sasa wa kuchekacheka watu ambao wenye mamlaka wanaongoza watu, wanaaminiwa na watu, kiukweli nayo sio nzuri sana. Wale watu lazima tuwape support kufikisha ujumbe. Kiukweli kuna cha kujifunza binadamu, na kwa masikitiko makubwa na unyenyekevu mkubwa, kwanza tunamuomba radhi Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wasanii wenzangu wote, tunamuomba radhi Mheshimiwa Rais. Kiukweli mwenzetu amekosea, na wanasema anayeomba radhi mara nyingi anatambua kwamba nimefanyaje, nimekosea. Na muungwana hupokea kama sisi tunavyopokea ya bwana wa Iringa. Sasa moja ya vitu ambavyo mimi kama Steve naongea, na naamini hata wasanii wenzangu huko inawezekana kwa namna moja ama nyingine, namuombea radhi Idris Sultan, naomba radhi kwa jeshi la polisi, naomba radhi sana, naomba radhi kwa wote ambao kiukweli ili what's happening, huyu kijana kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu kuna mara nyingine mnaweza kuonekana wote mnaita nini je neno la Kiingereza hopeless.
Mnaweza mkaonekana wote hawa ndio wale wale hopeless, kumbe hopeless ni huyu. Kauli zile za zamani, samaki mmoja akioza wote, hapana. Sasa hivi mmoja anaweza akaoza, wajinga chini wako vizuri. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba naomba niombe radhi sana kwa serikali ya awamu ya tano. Ni serikali sikivu, serikali inayofanya kazi masaa 24, serikali inayojituma, serikali tiifu. Naomba radhi sana sana, lakini pia nimuombe radhi ndugu yangu Idrisa, ni kweli amekosa. Na hili jambo hili nimeona wanasiasa nao wameanza kuliingilia, nao wanatafutia kiki hapo hapo, kila mmoja anaandika huko kwenye matwitter. Hili jambo sio la kutafutia kiki, maana ukitafutia kiki ndio unaendelea kumponza tu yule, tuendelee kuandika nini mahojiano. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba kwa niaba ya tunaomba radhi, namwombea radhi Idrisa, arudi uraiani, afanye aendelee na kazi zake. Nadhani sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, katambua alilolifanya kwa mara ya pili. Mtoto ni mtoto tu, tusiukate mkono, tuendelee kuushika mkono wake na kusonga mbele.
Kwanza tumpongeze rais wetu John Pombe Magufuli kwa kufanya haya yote ambayo anayafanya. Of course ni Mungu anampa uwezo wa kuyafanya yote haya. Lakini sasa tunarudisha watoto zetu shule. Vipi?
Huyu rais kama timu Madrid, kama timu Barcelona, kama mchezaji Messi, Magufuli. Magufuli kama mchezaji Cristiano Ronaldo, kama mchezaji wa zamani Romario. Dunia imetikisika, lakini kuna mzee mmoja, mbabe mmoja, chuma kimoja kimesimama hakijatikisika, na kikawaambia Watanzania wake kwa kupaza sauti, sio kwa kunongoneza nongoneza, kwa kupaza sauti, tusimame na Mungu, tupambane na tumuombe Mungu, korona itapita na maisha yataendelea. Watanzania tusifanye korona kwamba ndio mwisho wa maisha yetu. Huyo si mwingine ni John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba binafsi hiyo naongea mimi kama mimi, nimsifie rais. Mwingine kweli ingeweka lockdown, sijui magodown, tungekuwa tushaweka ma lockdown, magodown, ma Jack Daniel yote tungekuwa tushafunga huko mtaani, au sio bwana? Lakini kingine Watanzania kweli tumeamka, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa hofu. Kama rais mwenyewe ametutoa hofu, na ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kwamba alikuwa haogopi kwamba wananchi wake watakufa, lakini ametutoa hofu. Kuna muda mwingine ukijengewa hofu sana inakuwa nayo ni mbaya, au sio bwana? Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru sana rais, ile hofu na Tanzania inasonga, Tanzania ya viwanda, serikali tiifu imetuonyesha utiifu wake, na Watanzania wameamka, wanatambua kwamba lazima uvae barakoa, lazima uvae sanitizer. Kwa hiyo tumeamka. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, serikali ya awamu ya tano inaongozwa na John Pombe imeangalia kwa mbali. Tunafunga vyuo, tunahitaji wasomi. Hao wasomi ambao tukawapeleka mpaka mwaka kesho wanaenda kusoma nini? Kuna magharama mengi yapo. Walikuwa wameshajitayarisha. Na hao watu wa vyuo ni watu wazima, wanajua nini umuhimu wa afya, sijui umenielewa. Kwa hiyo wana vyuo nao waende warudi shuleni. Rais kawapa ofa hiyo, warudi shuleni. Warudi shuleni, lakini wakumbuke kunawa na wawe waangalifu. Ugonjwa haujaisha bado, upo, lakini na maisha lazima yafanyaje? Yaendelee. Umeshanielewa? Kwenye michezo tumeambiwa ruksa tufanye michezo yetu, lakini napo tujikinge. Kwa kweli mimi rais napenda kumshukuru sana popote alipo. Kama namba 7 basi ni namba 7 ile ya Lunyamila, na kama mchezaji basi ni Zidane Zinedine Zuzu.
Bwana, tumemsikia mkuu wa mkoa bwana akasema bwana Jumapili watu wote yani ile oya, mimi kwanza nishaandaa vitu vyangu vingi sana, nimechukua pale Vunja Bei Fashion Store nimeviweka kwa ajili tu ya mtoko wa Jumapili. Vipi Jumapili tuko wote Dar es Salaam?
Mkuu wa mkoa wapi? Dar es Salaam. Anaitwa
Mheshimiwa Paul Makonda.
Makonda.
Wewe mjui mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Ndio umeniambia hapa kumbe Makonda. Haya, akili za kuambiwa tena. Ndio chakajela zako hizo. Oh.